Tayari niko hapa na siko peke yangu, Rich Kiza naye yuko ndani ya mjengo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zile ambazo zitaenda kutokea. Lakini mengi katika yale ambayo utayasikia hapa nyumbani, utasikia kuhusiana na ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo jana tumeishuhudia Yanga ikishinda ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Fountain Gate, mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC zikizidi kupamba moto. Lakini pia michezo mingine ambayo ilichezwa siku ya jana, JKT Tanzania dhidi ya Tanzania Prisons. Prisons imeanza kushinda michezo yake dakika za jioni, na hii imekuwa ni kawaida yao. Nini kinawachagiza ushindi katika dakika hizi ama nyakati hizi za mwisho mwisho kabisa wa ligi, na mwisho wa siku wao wanajikuta wanasalia kwenye ligi licha ya kukaa kwenye eneo la hatari kwa muda mrefu, na Mbeya City wakishuka nafasi ile ambayo walikuwa wamekaa Tanzania Prisons, na Tanzania Prisons wakipanda kwenye nafasi ambayo walikuwa wamekaa Mbeya City. Pamba Jiji wao wakipata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, na jana tumeshuhudia hat-trick ya pili baada ya ile ya juzi kuwa ya kwanza ya Mosi. Jana Tegisi naye akahakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawa kwenye upande huo, kufunga mabao 3 na kukaa nafasi ya pili pale kwenye mbio za ufungaji. Wakati ambapo tutaangalia kuhusiana na michezo hiyo na namna ambavyo mbio za ubingwa zinazidi kuchangamka. Huko kwenye Championship leo ligi ya NBC Championship inatamatika, ambapo Geita Gold ikipata sare au kushinda mechi anatangazwa kuwa bingwa wa Championship msimu 2025-26. Yani anachotakiwa ni kupata sare au kushinda tu, basi shughuli inakuwa imeisha hapo, na watacheza dhidi ya Big Man FC, mechi ambayo itachezwa pale Nyankumbu Stadium Geita. Naiona kabisa dalili sasa, sababu tayari washapanda kwenye ligi kuu. Msimu ujao tutakuwa tunakutana sana pale Nyankumbu, uwanja wa nyumbani wa Geita Gold. Lakini pia sherehe za ubingwa zinafanyika leo leo kule Geita, ambapo tutaangaza nako mambo jinsi ambavyo yatakuwa. Azam tayari wamewasili kule jijini Mwanza kwa ajili ya nusu fainali ya CRDB Cup ambapo itapigwa Jumapili Juni 21. Yanga nao wameunganisha na ndege muda huu Dar es Salaam kwa ajili ya safari ya kuelekea Mwanza baada ya kutoka Arusha asubuhi ya leo, na wataungana kule na Azam ambapo Jumapili mchezo utachezwa. Wale wa kule Arusha nao mambo yatakuwa yako sawa sawa kabisa, wataendelea kukuambia nini ambacho kinaendelea huko. Lakini pia Nasib Mkomwa yuko Mwanza tayari na tutaungana naye atueleze joto la mchezo lilivyo huko jijini Mwanza. Tutaungana naye hapo baadaye ili tuweze kusikia mengi. Lakini kwenye michezo ambayo imechezwa jana, unaweza kutuambia maoni yako. Ulitazama Yanga na Fountain Gate, ule mchezo ulivyochezwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wewe kama ni shabiki wa Yanga, pressure ilikuwa vipi? Lakini pia kama wewe ni mpinzani pia pressure ilikuwa vipi? Hatutaishia hapo, tutaenda anga la kimataifa pia.
Yes kabisa, Jessica Magama kwenye World Cup Special leo tunakwenda kuangalia michezo takriban minne ambayo imechezwa, ambapo Jamhuri ya Czech walitoa sare ya 1-1 dhidi ya timu ya Afrika ya Kusini, lakini wakati huo timu ya Uswizi wakiwatandika Bosnia and Herzegovina magoli 4-1. Lakini wakati huo timu ya Canada wakipata ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya Qatar, lakini pia timu ya Mexico wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Korea Kusini. Mijadala mingi sana nchini Brazil na mashabiki wa Brazil wanahoji ni nini ambacho kilimfanya Neymar akaitwa national team, kwa sababu mpaka sasa hivi hali yake ya kiafya haieleweki na haitambuliki kama anaweza akatoboa, kwa sababu taarifa kutoka kambi ya Brazil ni kwamba Neymar atakosekana kwenye mchezo utakaofuata dhidi ya timu ya Haiti, na Brazil wanataka kumlinda ili aweze kucheza michezo mingine ambayo inafuata. Kama ni mchezaji wa kulinda linda hivi, nini ambacho mashabiki wa Brazil wanafikiria na je anaweza akafanikiwa? Lakini wakati huo kwenye upande mzima wa usajili, timu ya taifa au timu ya Brazil, timu ya Real Madrid ikiwa inazidi kutangaza mastaa ambao wamewasajili, lakini Liverpool wanataka kutoa kiasi kikubwa zaidi ya euro milioni 100 baada ya euro milioni 100 kukataliwa na timu ya RB Leipzig. Hivyo basi Leipzig wanataka milioni 120 ili kumtoa Yan Diomande ambaye ni star ambaye anatumikia timu ya Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Yote hayo utapata vizuri kwenye upande mzima wa Crown Sports International.
Na jana Diomande ametawala mitandao ya kijamii baada ya ile barua aliyoiandika juu ya dada yake, kwa dada yake ambaye ametangulia mbele za haki.
Yes. Kwa dada yake.
Moja kati ya stories zinazogusa moyo. Ni, kwa mwingine utaona ni story, lakini kwa mwenye story yake ni maisha na ni kitu ambacho anakipitia.
Sana sana. Inagusa sana.
Yeah.
Inagusa, lakini pia niliona barua kutoka kwa familia ya Messi, kwa sababu juzi Messi wakati anafunga goli la kwanza, nafikiri ilikuwa goli la kwanza, watu baadaye waliona kama anatoa machozi, wakajua ni moment inayotokana na kombe la dunia, lakini mwenyewe akasema hapana, ni issue za kifamilia, ni issue binafsi. So jana taarifa imetoka kwamba mzee wake naye pia hali yake ya kiafya sio nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Na yeah. Na ilikuwa toka wakati uliopita, hata alivyomaliza ule mchezo, alikuwa mchezaji bora wa mchezo na alizungumza japo kwa uchache, akasema amepitia kipindi kigumu na anapitia kipindi kigumu, lakini anashukuru watu walio karibu yake wanamuombea, lakini pia wanampa moyo kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo na yule sio tu baba yake, meneja wake, msimamizi wake, yani ndio ubavu wake, yani sehemu yake ya pili ambaye anakuwa nayo kila mahali kwenye kila harakati zake, yupo naye tangu kuanza kujitafuta, yeye ndo alompambania mpaka kwenda Barcelona na kila kitu.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa, ukiutoa upande wa kwamba huyu ni msimamizi wake, unaweka upande wa kwamba huyu ni mzazi wake. Kwa hizo zote zikiungana hapo, unaweza ukapata hisia ambazo Lionel Messi yuko nazo kwa hivi sasa, lakini bado anaendelea kujipambania.
Kabisa.
George Magunga, ni aje?
Fresh kabisa.
Mbona umetafakari kujibu hiyo salamu?
Hapana,
Ulikuwa unawaza ujibuje?
nilikuwa nataka niweke tu vitu vikae sawa kichwani.
Mimi najua mtu mpaka ukifika hapa tayari vitu vishakaa.
Sasa vitu gani sawa kichwani?
Nimekuja na vitu vingi, kwa hiyo nilikuwa navipangilia kila kitu kikae sehemu mahala pake.
Ukiwa hujapangilia unaweza shangaa umejibu kitu ambacho hakihusiani.
Unaweza kaniuliza habari yako nakwambia nitakuja kesho jioni. Kwa hiyo lazima vitu vikae sawa kidogo.
Okay, anapatikana kama Magunga_TZ huko kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia rich.kiza10 naye
Andika turichikiza 10 itakuja tu hiyo hiyo.
Rich Kiza 10 naye anapatikana uzuri kabisa. Mr Body Faints, na mimi napatikana kwa jina la Jessica Mhagama.
Yes.
Yaani ukiandika tu Jessica Mhagama, sio mu wala mwa, a a.
Sasa watu wanakoseaga majina, usiseme Muhagama, Mhagama.
M H M H Mhagama.
Yeah.
Yani hivyo inaanza na M inafuata H. Kwa hiyo utakuwa umeipatia vizuri kabisa. Watu wananitafuta, mbona tukukutafuta tukupate, hebu nionyeshe ulivyonitafuta. Kaandika Mhagama. Not me.
Kwani watu hawajui mha na muha?
Watu hawajui bwana.
Tofauti.
Watu naona wanachanganya mafaili. Na Jessica ni C, sio K. Jessica C.
Kuna watu wanaandika K.
Kwa hiyo hapo unaweza ukashangaa umemtafuta mtu mwingine, sio mimi. Kwa hiyo fanya hivyo, tufuate pia kupitia Crown FM TZ na Crown TV TZ. Pale YouTube tunapatikana kwa jina la Crown Media, na watu tayari wameungana na sisi, wako wengi kweli kweli, wakiendelea kushusha maoni yao. Kuna mtu nimeona amekuuliza Rich Kiza, wewe uko kwenye kombe la dunia uko taifa gani?
Yeah. Si nipo Argentina? Nimeshasema.
Kuna mwingine alikuwa ajui
Mimi ni shabiki mwaminifu kabisa wa Argentina.
wa Messi.
Yes, na Messi. Kwa hiyo ukiona Argentina anashiriki tournament yoyote kidunia, mimi nipo, au kwenye Copa America nipo.
Umo.
Kama watashiriki, watacheza finalisma na timu yote, mimi ni shabiki wa Argentina.
Umo.
Kama siku moja watasema waje wacheze AFCON, nitakuwa Argentina.
Basi.
Mimi ni mtumishi mwaminifu kabisa.
Wa Argentina na Lionel Messi
Mapema sana. Kwa hiyo mimi Messi niko naye hapa, ninampa nafasi nyingine tena ya kombe lingine la dunia Jessica.
ya kuchukua kombe. Hivi mpaka sasa hivi katika mechi za raundi ya kwanza ambazo zimechezwa, timu gani ambayo ni tishio?
Timu gani ambayo ni tishio? Timu ambayo nimeona ni tishio kiukweli, I think sasa timu nyingi zimeperform vizuri jamani. Timu zimeperform fresh.
Mbona Magunga, unaona ni timu gani ambayo ni tishio mpaka hivi sasa?
But
Ni mataifa yale yale ambayo yanafahamika, Ufaransa, Argentina, Ujerumani wameonekana kuwa tishio, lakini
na itabidi tuwapime kwenye
Tuone kwanza kwenye games zinazofuata.
yeah, yani si hawapo kwenye mzani wa Argentina pamoja na France, lakini pia I think hata Spain wakiwa complete, yani wachezaji wao wote wakiwa sawa.
bado sio kipimo sana.
Kwani wachezaji wao hawako sawa?
Yes, kuna wachezaji kwenye mechi ya kwanza walikosekana kutokana na afya zao, walikuwa wametoka kwenye majeraha, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuhusika kwenye mchezo kwa dakika 90, I mean kwa dakika 90 zilizokamilika. Kwa hiyo ni aina ya timu ambazo yani hapa sitaki consider tu matokeo na consider projection kwamba hizi timu zilipo na zinapoelekea.
Okay. Okay, sawa.
Mimi nafikiri timu zipo nyingi kama alivyosema George.
Ngoja tuone kwa sababu saizi ndio michezo ya round ya pili kwenye hatua ya makundi imeanza jana.
Zimeperform vizuri. Imeanza jana.
Kwa hiyo tutafahamu zaidi huyo Ujerumani atakavyocheza, atachezaje, maana Curacao tumeshindwa kumweka kwenye kipimo kikubwa, akachezea goli 7. Tuone kwenye mchezo ambao utafuata, japokuwa bado hauwezi kuwatoa kwenye hatari.
Ila Ujerumani ukikaa vibaya wanakupiga kweli. Yaani hawajalishi kwa sababu unajua kuna mataifa yanapenda kucheza mpira ambao Hata kama ukicheza na timu ndogo anacheza kwa swag, hata unafunga goli mbili, no.
Lakini kwa mfano timu ambayo mimi binafsi kwangu naona imeperform kwenye maeneo mengi ni Argentina.
Okay.
Yeah, timu ambayo yani nilivyoitazama hivi nikaona okay fine, hii ni timu ambayo wako comfortable, wapo huru na kile ambacho wanakifanya zaidi ni Argentina, licha kwamba hakufunga magoli mengi kama ilivyokuwa kwa Ujerumani.
Okay, sawa, tutakuja hapo kuangaza huko kwenye anga la kimataifa, lakini pia unaweza ukaendelea kutuandikia maoni yako kwa namna ambavyo unatazama michuano ya kombe la dunia kwa hivi sasa kupitia hapo YouTube. Unaonaje na unaona taifa gani ambalo lina uwezo wa kufanya maajabu zaidi haya ambayo tumeyashuhudia? Tuandikie hapo YouTube kwa jina la Crown Media. Lakini pia kuhusiana na mchezo wa jana ama michezo ambayo imechezwa jana, tukija hapa tutakuja kuiangaza moja kwa moja. Wako wanafika, wako final. Sawa, yeye wanajiona wanafika finali na timu Morocco. Okay, sawa, acha tuone. Wengi wanataja lakini mataifa hayo ya nje. Huyu wa Morocco ni mmoja tu ndo nimemsikia. Naona wanataja mataifa ya Ulaya.
Yeah.
Lakini hapa Afrika sijasikia ambaye amewataja, lakini kuna namna na wao pia, not Morocco peke yake, hata wengine Senegal, DR Congo, wote si wanacheza huko, wanafanya vizuri.
Morocco. Senegal, Ghana pia.
Ghana ya nao pia kama kawaida. So acha tuone kadri siku zinaenda na namna ambavyo michezo inachezwa nini ambacho watakifanya. Jana Afrika Kusini kama wangepoteza wangeondoka, lakini kwa sababu walinusuru nafasi yao bado wanayo nafasi ya kuendelea kusalia. Tutaona sasa nini ambacho watakifanya. Mchezo utakaofuata ndio watacheza na South Korea.
Yeah.
Haya. Okay, ligi kuu ya soka Tanzania bara jana imeendelea. Tumeshuhudia michezo mitatu ambapo Yanga ilifanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Fountain Gate, na mabao yalifungwa na Pacome Zouzoua na pamoja na Depu.
Depu.
Na hao ni wachezaji ambao walikuwa na muda mrefu hawajafunga. Pacome alifunga mabao 7 akakaa muda mrefu kweli kweli. Jana nikaona amefunga, ameomba msamaha wananchi, naomba msamaha jamani, mnisamee, lakini
Simlimkaanga. Kama kujisafisha hivi, siona kama
akajisafisha pia kwamba nimeyatoa yale, nimeyafuta yote, tuyafute, na mimi pia nimejisafisha kwenye kile ambacho kilikuwa kinanisumbua, nimerudi mzigoni. Akafikisha mabao 8 jana. Depu pia baada ya mabao 6 alipata majeraha, alivyorudi akaweza kufunga tena mpaka siku ya jana. Wamefunga lakini wamekuja kufunga magoli muhimu kwenye mchezo.
Yeah, of course magoli muhimu kwenye mechi muhimu. Mechi zimebaki mbili tu sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Namna gani ambavyo Yanga walicheza na ikaleta ugumu kwenye kipindi cha kwanza, na binafsi nilikuwa naona namna ambavyo mchezo ulikuwa unaenda, kama Fountain Gate wangekuwa na umakini wangeweza kuondoka na chochote kitu, licha ya kwamba pia Yanga wangeweza kuondoka na chochote kitu, lakini kipindi cha kwanza kuna utofauti mkubwa sana ambao Yanga waliuonyesha kwenye uchezaji wao.
Umakini.
Ilikuwa ni nini shida?
Yeah, nafikiri changamoto kubwa kwa timu zote mbili ilikuwa ni namna ambavyo wanaweza kuweka mpira kwenye wavu, kwa sababu kipindi cha kwanza kiliisha pasipo timu zote mbili kufungana, lakini ukweli ni kwamba timu zote mbili zilikuwa zinatengeneza nafasi hasa kwenye mabadiliko zaidi, kwa maana transition. Let's say Yanga akiwa anazuia, kuna nyakati ambayo huwa anashambulia na Fountain wakati walikuwa anazuia, kuna muda walikuwa anashambulia. Kwa hiyo ugumu ambao ulijitokeza ni kwenye matumizi ya nafasi, hasa kwa Yanga ambao pia kuna nafasi kubwa ambazo walizitengeneza na walishindwa kuzitumia. Lakini kitu kingine ambacho Fountain Gate walifanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi ndani ya kipindi cha kwanza, nafikiri ni kufuata zile basic misingi ya kuzuia, na unapokuwa unafuata misingi ya kuzuia inakutengenezea pia urahisi wa kuto kumfanya mpinzani wako kuwa huru ndani ya mchezo. Kitu cha kwanza ambacho alikifanya ni kujua wapi wanatakiwa kuanza kuweka shinikizo kwa wapinzani wao. Walichagua kuanzia katikati ya kiwanja, na namna gani ambavyo wanaweza kuweka shinikizo na muundo gani watautumia. Walikuwa kwenye watu wanne wanne wawili, lakini namna gani walikuwa wanaweka shinikizo, muda mwingi walikuwa wanalazimisha Yanga wapite maeneo ya pembezoni mwa uwanja zaidi. Lakini kitu ambacho nilikiona positive kwa Fountain Gate ni kipindi ambacho walikuwa wanalazimisha Yanga kurudi kwenye eneo lao, huku wakitoka kukaba kwenye mtindo wa zono, kwa maana kukaba nafasi mpaka kwenda kufanya man marking, kwamba kukaba mtu kwa mtu. Sasa kipindi ambacho walikuwa wanaenda kukaba mtu kwa mtu, yes, ni wazo, lilikuwa wazo zuri, lakini changamoto kubwa ni kwamba kitendo cha Yanga kufanya movement nyingi au kufanya mikimbio mingi ya kupishana ni kama walikuwa wanawavuruga zaidi Fountain Gate, na walikuwa wanajaribu kufanya hivyo ili kutengeneza urahisi wa kuwafikia Fountain Gate kwenye eneo lao, kitu ambacho kuna muda walikuwa wanafanikiwa. Lakini sasa kitu kingine ambacho nilikiona especially kipindi cha pili, Ukiangalia kwenye takwimu za mchezo kwenye eneo la XG, kwa maana ya magoli ambayo yalitarajiwa kufungwa, Fountain Gate walikuwa na namba nzuri, wastani wa 2.91, wakati Yanga walikuwa na 2.46. Kwa hiyo utagundua Fountain Gate mpaka mchezo unatamatika, wao walikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufunga magoli wastani kuanzia magoli 3, wakati Yanga walikuwa na wastani kufunga kuanzia magoli 2. Kwa hiyo picha inayoonyesha hapa ni kwamba timu zote zilikuwa zinatengeneza nafasi. Sasa namna gani Fountain Gate walikuwa wanatengeneza nafasi ni kwenye transition ambayo nilizungumza mwanzo kwamba uzuiaji bora ni ule ambao unakupa jawabu pia namna gani utashambulia baada ya kuzuia. Na timu nyingi ambazo zinazuia tu alafu zinakosa mpango wa namna gani ya kushambulia, zinakuwa zinajitengenezea stress kwenye eneo lao la ulinzi kiasi kwamba mpinzani anaweza kukulazimisha kufanya makosa. Unaweza ukashika mkasababisha penalty, mnaweza mkafanya madhambi, mnaweza mkadelay kuokoa hatari kwenye eneo la penalty box na mkawapa faida wapinzani. Lakini Fountain Gate walikuwa wanapata faida zaidi kwa sababu pia walikuwa na watu kwenye eneo la midfield ambao walikuwa na uwezo wa kukaa na mpira hata kwenye pressure kubwa, mtu kama Elimo Kono, lakini walikuwa na Shabani Mgunda kwenye eneo la kiungo, Ismail Aziz Kada. Unajua kabisa Mokono pamoja na Kada ni watu ambao ni offensive minded, yani wanafikiria zaidi kushambulia. Lakini walikuwa na Henry David upande wa kushoto, upande wa kulia walikuwa na Juma Isa Abushir Chuga Boy ambao pia wana kasi, technicality yao ipo sawa kwa maana ya ufundi, wana ujuzi, lakini wapo vizuri kwenye one on one maeneo ya pembeni.
Yes.
Nafikiri kitu ambacho walikuwa wanapata nacho ugumu zaidi ni namna mwalimu alivyokuwa anawatumia wakati wa kuzuia. Muda mwingi walikuwa wanakuwa chini sana. Kwa hiyo uwezo wao kushambulia kutokea usawa katikati ya kiwanja mpaka kufika kwenye eneo la Young Africans ilikuwa inawapa ugumu, na walikuwa wanajikuta wanashambulia maeneo, wanashambulia kwa umbali mrefu zaidi. Kwa nafikiri mechi ilikuwa nzuri kwenye maeneo hayo. So far hata magoli ambayo walifungwa Fountain Gate, nimewahi kuzungumza hapa kwamba kuna mechi unaweza kufungwa kwa sababu ya kushindwa tu kushinda mipambano yako uwanjani. Kuna defensive duels, mipambano ya kiulinzi, na kuna offensive duels, mipambano ya wakati wa kushambulia.
Wa kushambuliaji.
Mipambano ya kiulinzi ni ile mipambano ambayo inahusisha vita za juu na vita za chini, yani kuingia kwenye mipambano ya kugombania mpira wa chini na mpira wa juu. Sasa ukiangalia magoli mawili ambayo walifungwa Fountain Gate, goli la kwanza alifunga Pacome, ni mpira ambao ulipigwa na Diarra kwenda kwenye eneo la Fountain Gate, lakini mtu wa kwanza kuushinda ule mpira alikuwa ni Mudathir Yahya Abbas. Sasa ukiruhusu tu mpinzani wako ashinde mpira wa kwanza, lakini pia ukaruhusu ashinde mpira wa pili, maana yake unakuwa kwenye hatari kubwa ya kufunga, na Pacome alikuwa kwenye eneo sahihi zaidi, utulivu wa kutosha, kaeka mpira kwenye wavu. Lakini pia goli la pili pia walishindwa kushinda mpambano pembeni kabisa, imepigwa diagonal pass kwenda upande wa kulia, kuna mlinzi I think ni mlinzi wa kushoto wa Fountain Gate ameenda hewani akaukosa ule mpira. Baada ya kuukosa mpira ukatua chini, watu wakaweka cross kwenye box, Depo akaweka mpira kwenye wavu. Kwa hiyo walifungwa sio kwa sababu walizidiwa sana, walifungwa ni kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ya msingi walikuwa hawako imara zaidi, especially kwenye eneo la mipambano.
Ishara ya Pacome inamaanisha nini baada ya kufunga goli?
No, Pacome amekuwa anapitia kipindi kigumu Rich, na hii ni hali ambayo inamtokea mchezaji yeyote ule. Wachezaji kuna nyakati tu anakuwa na kipindi kigumu, mambo yanaenda ndivyo sivyo. Tunakumbuka hapo kwenye duru ya kwanza, kila media au wachambuzi, watu mtaani, kila mtu alikuwa busy na Elie Mpanzu, kama unakumbuka. Kila mtu alikuwa busy na Elie Mpanzu. Lakini wachezaji wakubwa wanapokuwa au seniors players ya wachezaji wakubwa, vitu vinavyoenda ndivyo sivyo, huwa wanajua kabisa kwamba hali niliyokuwa nayo sasa sio sawa. Na hakuna mchezaji ambaye anapenda yeye kuto kuperform, lakini kuna vitu vinaweza vikampelekea mchezaji kushindwa kuperform. Inawezekana ana changamoto za kifamilia au tu kuna mtindo wa maisha ambao anayaishi sio sawa sawa, una affect performance yake. Lakini pia kwenye kuzingatia ratiba yake binafsi, mchezaji unakuta anachelewa sana kulala. Unajua kuna faida ya mchezaji kupumzika mapema.
Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitajwa sana kwa Pacome ni mtindo wake wa maisha. Umekuwa ukizungumzwa sana.
Kwa hiyo kwenye mtindo wa maisha, mtindo wako ukiwa tofauti na matakwa ya professional footballer ama mchezaji maalum anaotakiwa kuishi, itaathiri tu performance yako, kwa sababu utajikuta unachelewa kulala, utajikuta unatumia aina ya vyakula ambavyo vinakuathiri, aina ya vinywaji ambavyo vinakuletea shida.
Na performance ya mchezaji inategemea zaidi muda gani amepata mapumziko. Yaani muda ambao unapumzika zaidi unakufanya mchezaji kuwa fresh kuanzia kwenye kichwa chako mpaka kwenye, I mean, kuanzia kwenye akili yako namna ambavyo inafikiria mpaka kwenye mwili wako namna ambavyo anafanya kazi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Nafikiri Kiza kwa ile ishara ni kwamba alikuwa anatuma tu message kwamba hii hali nayoipitia inawezekana ni hali ambayo imenikuta kwa muda, lakini hiki ambacho nimekifanya hapa ndio kitu ambacho mimi naweza nikakifanya kwenye mechi nyingi zaidi.
Yeah.
So far ukiniuliza mimi, licha ya kwamba alifunga goli lakini bado performance yake haikuwa katika ubora ule ambao mimi nimekuwa nikimshuhudia Pacome, especially kwenye duru ya kwanza, kitu ambacho alikuwa anakifanya. Lakini sasa hivi kwa bahati nzuri ambacho wao wanashukuru ni kwamba wameongeza baadhi ya wachezaji ambao wanaweza waka step up, wakasimama kipindi ambacho hata Pacome hayupo sawa.
Ipo sawa.
Mfano kwenye mechi ya jana Allan Okello hakuwa sawa, lakini Pacome na yes, lakini Pacome na Depo wametumia zile moment, na faida ya wachezaji wenye ubora kama Pacome au Depo ni kwamba kuna muda wanaweza kukupa faida hata kama hawapo vizuri kwenye huo mchezo, hawana kiwango kizuri sana au mwendelezo mzuri sana, lakini wanaweza kutengeneza yale matukio.
Mechi ya pili mfululizo kwa Okello.
Mfano mechi ya Simba iliyopita, Chama alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, lakini alitengeneza tukio moja tu ambalo liliipa timu alama tatu, ile pass kwenda kwa Elie Mpanzu. Kwa hiyo hata jana unamuona Pacome hakuwa katika kiwango kizuri sana, hata Depo pia tangu mchezo umeanza alikuwa katika mazingira magumu sana.
General, ukisema hivyo ni kikosi kizima cha Yanga jana hakikuwa na hali nzuri sana, hakikuwa na mchezo mzuri sana.
Lakini yeah, of course huo ni uhalisia kwamba wachezaji wengi hawakuwa katika kiwango kizuri, na kuna sababu ya kwa nini haya mambo yanatokea. Moja ya sababu kubwa sana, najaribu kuzingatia ratiba ambayo wamekutana nayo msimu huu. Sio peke yao, vilabu vyote ambavyo vinashiriki kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini inawezekana Simba na Yanga ndio timu ambazo Simba, Yanga, Azam na Singida ndio timu ambazo zimecheza mechi nyingi zaidi kuliko timu zingine zote zilizosalia kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Sasa hapo nimejumuisha mechi za ligi, FA pamoja na michuano ya kimataifa kuanzia zile hatua za awali. Kinachowakosti ama kinachowasibu Yanga sana ni kwamba kundi la wachezaji ambao tunalishuhudia uwanjani ndio kundi ambalo limekuwa limezoeleka zaidi. Yaani wachezaji ambao wanacheza msimu huu ndio wachezaji ambao tumewashuhudia mara nyingi zaidi hata kwenye misimu iliyopita. Sasa kinachotokea mchezaji anapocheza sana au katika mechi mfululizo, performance yake kuna namna, kuna siku tu performance yake itapata shida ama utendaji wake wa kazi utayumba, kwa sababu yule ni binadamu. Kuna muda anatakiwa apumzike. Kupumzika sio issue ya kupumzika siku moja au siku mbili. Unaweza kupumzika siku moja au siku mbili, alafu muda wa kupumzika ukawa bado haukutoshi kutokana na kazi kubwa ambayo umeifanya. Sasa hivi angalia performance ya Max. Max amekuwa na performance ambayo inapanda shuka. Ni mchezaji ambaye yani watu watofautisha kwenye work rate na namna ambavyo mchezaji anafanya maamuzi uwanjani.
Kwenye work rate Max hana changamoto, kwenye maamuzi
Of course, yes, na ndio maana
Mimi sioni kama ni panda shuka, na hisi ndo uwezo wake ulipoishia.
no, siamini
hakuwa vile,
Kwenye kutengeneza kwenye no.
hivyo kwa sababu Max alikuwa anafunga. Yaani Max alivyofika, Max alikuwa
alikuwa anafunga.
Kwani msimu wake kwanza amefunga magoli mangapi?
anafunga.
Japokuwa mimi magoli simjudge sana. Ila anapokuwa na mpira mguuni waga anafanya kitu gani?
Kuna utofauti.
Especially pindi ambapo anapomuona mchezaji mwingine yuko katika nafasi anatakiwa atoe pasi.
Okay, mimi nafikiri kuna utofauti wa kwamba haijalishi alifunga magoli mangapi au amefunga magoli mangapi, lakini tunaangalia zile nafasi ambazo alikuwa anazipata mwanzo, namna alivyokuwa anazitumia na sasa hivi zinavyopatikana, namna ambavyo anazitumia. Mimi msimu huu nimeangalia mechi nyingi za Yanga na Max akiwa ndani ya box amekosa magoli mengi sana.
Sio msimu huu, ni msimu wa pili mfululizo.
Basi amekuwa na mwendelezo huo wa kukosa magoli mengi akiwa ndani ya box.
Unajua kwenye issue ya kukosa magoli inawezekana tu ni kwamba mchezaji kuna muda anakosa utulivu kwenye lile eneo au kuna uzembe wa kiufundi ambao unakuwa umefanyika. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia ni kwamba uchovu na athari performance za wachezaji. Ni kitu ambacho watu hawataki kukubaliana nacho, lakini huo ndio uhalisia, kwa sababu na ndio maana kuna session ya recovery wachezaji baada ya kucheza mechi.
Uchovu kwa maana gani? Kutumika msimu mfululizo wa kucheza michezo back to back almost.
Yeah, ni unaweza ukacheza misimu back to back, kwamba msimu baada ya msimu, lakini hata ndani ya msimu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.